Waislamu, dunia inavyokwenda tunaiona, dunia inavyokwenda tunaiona, na wadau wako kazini, kila kundi linafanya kazi yake kuhakikisha linashinda katika mpambano wake ambayo uliokuwa nao. Makundi yako mengi na kila kundi linatumia njia tofauti tofauti kuweza kuwapata vijana wetu sisi ili wawe nao, na kazi yao imekuwa nyepesi sasa hivi, sio kazi kama ya zamani. Hawatomfuata kijana nyumbani kwako, basi kijana wako mwenyewe pale alipo, ye mwenyewe atachagua anakwenda wapi, kwa sababu zile dawa ziko wazi sasa hivi katika mitandao yetu ya kijamii na kila mmoja ana simu. Tuna kazi kubwa sana, alhamdulillahi rabbil alamin, na juhudi zipo mpaka leo hii tunawaona vijana wadogo wamehifadhi juzuu 30 kwa itikani ya hali ya juu. Hii ni kazi, na hawa vijana waliohifadhi juzuu 30 hawa ni wema, kwa sababu mtu kama sio mwema hawezi akahifadhi juzuu 30. Sasa tukisema 30 kwa sababu yeye ndo amekamilisha, lakini hata alokuwa na 20, alokuwa na ngapi, wako katika wema. Imamu Shafii katika maneno yake yale aliyosema kwamba mimi hali yangu ya hifadhi sasa hivi imepungua shekhe, haiendi vizuri sini. Shekhe wake akamwambia kwamba hiyo Qur'ani ni nuru na nuru haiwezi ikaenda sehemu palipokuwa na maasi. Kwa mujibu wa maneno haya tu, hawa vijana wote ni wema. Na hivi sasa tuna mawimbi mengi sana ya matatizo ya kijamii, matatizo yanayotuzunguka. Ndugu zanguni, kinga yetu kwa vijana wetu ni Qur'ani. Kama tutaichukua Qur'ani tukaifanyia kazi kama alivyoifanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukailazimisha hii Qur'ani iingie katika nyoyo za vijana wetu, tutakuwa tumewakinga na haya mazingira mabaya na magumu ambayo tuliokuwa nayo. Bado tuko nyuma sana sisi katika kutumia hata mitandao hii ya kijamii. Sisi tuko nyuma sana, na tuko nyuma kwelikweli. Hebu haya tunayoyasema sasa hivi ni mashindano ya wilaya. Mimi niko hapa juu naangalia pale ndio mwisho pale, nikija huku pale ndio mwisho. Allahu aalam kama hapa tunaweza tukawa watu 500, Allahu aalam. Hivi wilaya ya Kinondoni Waislamu tunaweza kufika 500? Ni zaidi ya 500. Lakini ndio hali yetu tuliyokuwa nayo. Hii ndio hali tuliyokuwa nayo. Watu bado hawajatambua wala hawajaelewa. Kila mmoja ana lake linalomshughulisha, lakini haya ndio yetu yanayotakiwa tuyashughulikie. Tunatamani Mwenyezi Mungu ajalie kheri, vikao kama hivi viingie hivi mitaani mwetu. Leo tuko Siratul Mustaqim, kesho kuna mtaa mwingine wameweka kama hivi. Si tumeona faida za Qur'ani? Ha? Illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa hafatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fima inda. Hizi ndio faida. Tulazimishe mitaa yetu iwe inasomwa Qur'ani. Tusikae tukasema tutakwenda Mwananyamala nzima. Vikao kama hivi viko kwa Jumanne, vingine ni vidogo vidogo. Shekhe wa wilaya kaka yangu, shekhe wa mkoa kaka yangu, tuna kazi, tuna kazi kuhakikisha hizi nafsi za watu wetu zinalainika na kuyakubali haya mambo. Alhamdulillah, Jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuandaa mawalidi yamepiga hatua kubwa sana. Mwenyezi Mungu alizidishe, alitie baraka, lizidi kupiga kwenda mbele na zaidi na zaidi, kwa sababu ni jambo linalopendeza. Lakini haya mambo ya kimalezi kama haya, nafsi zetu bado zimekuwa ngumu. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu niwaombe ndugu zanguni, mpaka hapa tulipofika hivi sasa ni msafara usiosimama. Wehesabu toka 1984 ni msafara usiosimama, tukio baada ya tukio. Tukio hili linakuja, linakuja lile, linakwenda lile, ndio limetufikisha hapa tulipofika. 84 mpaka 94, wehesabu tu mpaka sasa hivi utaona ni miaka mingapi. Lakini bali insanu ala nafsihi, wewe kama wewe una nafasi gani katika jambo hili? Una mchango gani uliotoa katika jambo kama hili? Kwa hiyo niombe ndugu zangu tushirikiane, na kushirikiana huku sio kwa faida ya Mtiga wala sio kwa faida ya yoyote mwingine. Kwanza faida itarudi kwako wewe binafsi, lakini faida itakwenda katika jamii ambayo inayotegemea kupata miongozo kama hii. Qur'ani ndiyo nuru, Qur'ani ndiyo ufanisi wa kila kitu. Lakini Qur'ani haiwezi ikaja hivi hivi. Qur'ani lazima ifanyiwe kazi. Kuna haja ya kubadilika sasa hivi, kuna haja ya kubadilika kabisa kabisa, ndugu zanguni, ili tuibadilishe hii jamii yetu, kwa sababu hii jamii kama tukuipa vitendo vilivyokuwa vizuri, maadili yaliyokuwa sawa sawa, jamii itakuwa iko wapi? Kweli alhamdulillah, tunaweza tukasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ndogo iliyopatikana. Tunao kina Nurudini sasa hivi au kina Pachela, ha? Ni vijana waliolelewa katika Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani, wametoka. Tunaye yuko Omar Abdallah, simama Omar. Huyo amemaliza IFM sasa hivi, ana ijaza katika riwaya ya Hafs, na ndio alikuwa anauliza maswali hapa. Akienda benki anafanya kazi, ukimpeleka sehemu yoyote ya kufanya kazi. Haya mambo tunayahitaji kaka, haya tunayahitaji na tunayaweza tukayafanya. Sheikh Walidi, bado Mwenyezi Mungu ametupa muda fulani wa kuwepo hapa duniani, tuhakikishe tunayafanya haya majambo. Tukiyafanya haya, alafu tunawaambukiza na mambo yetu yaliyokuwa sawa sawa. Wamwelewe Mwenyezi Mungu, wamwelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waelewe umuhimu wa kufanya kazi na kuwekeza. Matatizo makubwa tuliokuwa nayo ni huu umaskini tuliokuwa nao. Umaskini wetu mkubwa kiasi ambacho huwezi hata kupiga hatua mbili. Ndio haya yaliyoelezwa hapa. Tunataka kujenga huko Goba, kuweka zege, saa nyingine labda hizo 900,000, lakini ndio umaskini upo. Lakini almalu malullah, mali ni za Mwenyezi Mungu, si za mtu binafsi. Mali ni za Mwenyezi Mungu. Tukikaa kilillahi, tumekaa vizuri kabisa kilillahi, kama anavyosema siku zote Sheikh Walid, na ikhlasi yetu ikawa vizuri, wala Pachela huwezi ukasimama hapa tena, mambo utayakuta yanakwenda tu, yanakwenda na yanafika mbali. Ndugu zanguni, ulimwengu ni mbaya sasa hivi. Wewe ukitaka kujua kwamba ulimwengu ni mbaya, wewe liangalie ile simu, liangalie simu hii, alafu peruzi peruzi maeneo tofauti tofauti, itakuwa ni hatari. Kwa hiyo tuifanyie kazi Qur'ani yetu, kuifanyia kazi kwa kuanzisha vitu kama hivi. Ya laitani katika maneno haya aliyosema apatikane mmoja kati ya Waislamu waliokuwa hapa aseme na sisi katika mtaa wetu tutaenda kuhamasishana tuanzishe jambo la namna hii, na sisi tuwe na usiku wetu wa kuweza kuifanyia kazi Qur'an ili tuweze kupata fadhila hizi kubwa.
Ndugu zanguni, hadhara kama hizi maneno hayaishi, yako mengi zaidi ya kupongezana na kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Sheikh Nuruddin, Sheikh Jumanne, maneno ni yale yale, kama tukiwa pembeni tunazungumza ni yale yale. Simama na Qur'ani. Qur'ani haimtupi mtu. Wewe ukisimama na Qur'ani, Qur'ani itakunyanyua tu. Ukisimama nayo, inna hadha alquran yarfa'u bihi aqwaman, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii Qur'ani inawanyanyua watu juu, lakini wakati huo wanasema wayadha'u bihi akharin. Vitu viwili inafanya Qur'ani, ima itakunyanyua au itakushusha. Simama na ikhlasi yako vizuri, mwelekee Mwenyezi Mungu katika mwelekeo wako uliokuwa uko mzuri, utafanya maajabu katika huu ulimwengu, kwa sababu ndio kawaida ya Qur'ani jinsi ilivyo. Simama hapo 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 hapo, na Mwenyezi Mungu atakunyanyua zaidi, mambo yaende mazuri zaidi. Sisi tunatamani si Mwananyamala yote hii Mwananyamala ifike hatua hii Mwananyamala tunakuwa na Kulliyatul Qur'ani al-Karim, watoto wanasoma Qur'ani pale. Basi tumekosa Qur'ani, basi tuwe na Darul Qur'ani, nyumba tunaiita tu nyumba yetu moja kubwa, gorofa lime nini, tunaiita Darul Qur'ani. Ndani yake watoto wetu wanasoma huko wanakosoma, jioni wakirudi wanapita pale, wanapata pale masomo yao ya Qur'ani, makompyuta, madude gani. Haya mambo yatawezekana kama sisi wote tutaunganisha nyoyo zetu pamoja na tukamlilia Mwenyezi Mungu na tukakaa naye na tukazifanyia kazi. Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika mbali. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batil al-batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar.